Mawakili wa mashtaka na utetezi katika kesi ya kashfa ya mabwawa ya Arror na Kimwarer yenye thamani ya mabilioni ya pesa wamekosa kuelewana kuhusu namna ya kuwasilisha ushahidi. Kila upande ulipendekeza njia tofauti ya ushahidi unaowasilishwa kortini. Brenda Wanga na taarifa hiyo.
Hapana shaka itakuwa kesi yenye uzito wa kipekee katika vita dhidi ya ufisadi nchini, sio tu kutokana na hadhi ya walio kizimbani, bali pia kwa wingi wa kazi itakayofanywa pande zote husika.
Evidence arranged.
Jumla ya mashahidi 142 watatoa ushahidi kuhusiana na rundo la hati zitakazowasilishwa na upande wa mashtaka.
The documents we are supplying in this case number in half a million. At the minimum, 500,000 documents divided into 30 sets at the minimum of 36 folios at the minimum, each with 15,000 documents.
Upande wa mashtaka uliwasilishia ule utetezi hati zake kwa nakala pepe.
Were given the indication that they are contained in the CD.
Na hilo liliibua mvutano wa aina yake kati ya upande wa mashtaka na ule utetezi. Mawakili wa washtakiwa wanataka mfumo wa kiasili wa kuwasilisha hati kwa nakala ngumu.
Reading 500,000 pages is actually trying to, forcing us to do that is trying to delay the trial.
Instead of studying these documents, they're already crying wolf. We recommend strongly that they first read these documents.
Aidha, wanasema kuwa kuwataka washtakiwa kugharamia uchapishaji nakala kutoka nakala pepe hadi ngumu si haki.
When the state brings a man or woman to the dock, the accused person has no obligation to facilitate his own prosecution.
We have no legal obligation to provide them with printed paper documents numbering in half a million.
Hakimu mkuu ataamua mfumo utakaotumiwa kuwasilisha haki mnamo Septemba 18 wakati wa kutajwa tena kwa kesi hiyo. Brenda Wanga, NTV.